La leo lina kichwa kinachosema taa saba za moto
Amen. Amen.
zilizo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Amina.
Taa saba za moto zilizo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Yes. Amina.
Ufunuo sura ile ya 4 na mstari wa 5, ninaomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 4 na mstari wa 5, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Na katika kile kiti cha enzi,
Katika kile kiti cha enzi
kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Na taa saba za moto, ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Na taa saba za moto Ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Ndizo roho saba za Mungu.
Na hizo ndizo roho saba za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Bwana Yesu, tunakuomba ulibarikie neno lako.
Yesu.
Useme na sisi waziwazi na wala si kwa mafumbo.
Ndiyo Bwana.
Uyafumbue mafumbo yaliyojificha ndani ya neno lako.
Yes.
Na mafumbo yaliyojifumbwa kwenye maisha yetu.
Ndiyo Bwana.
Utubarikie sasa na hata milele kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu.
Ndiyo Bwana.
Na kila mtu aseme amina ya raha.
Amina.
Amina yako ni kidogo sana.
Amen.
Leo tuna vipindi viwili ambavyo ni vya muhimu.
Oh yes.
Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kuwasha taa saba za moto kwenye maisha yako.
Amina.
Na kipindi cha pili ni kipindi cha kuwekwa wakfu kwa kuchovya mguu wako kwenye mafuta maalum.
Amina.
Kwa hiyo huduma zitakuwa mbili ama vipindi vitakuwa viwili. Kipindi cha kwanza ni mafuta maalum ya kuwasha taa za moto.
Amina.
Kwenye maisha yako.
Yes.
Na kipindi cha pili wakati unapotoka kuchovya mguu wako kwenye mafuta.
Amen.
Kwa ajili ya kuziweka hatua zako wakfu kwa ajili ya mwendo wa msimu mpya.
Amina.
Ulioko mbele zako.
Amina.
Na kwa nini ni muhimu sana uwekwe wakfu?
Sawa.
Kwa sababu nambari 7 ni namba ya ukamilifu.
Ehe. Amina.
Ni namba ya Mungu.
Amina.
Na ni namba ya roho saba za Mungu.
Amina.
Zilizo mbele ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu.
Amen.
Lakini pia Lusifa baada ya kuangushwa kule mbinguni, alichukua sura kwanza ya joka.
Sawa. Oho.
Kwa maana ya kiumbe kilichokuwa miongoni mwa viumbe viliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Amina.
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Amen.
Manake akachukua sura ya wanyama wa mwituni, sura ya nyoka.
Oh yes.
Lakini rangi akajiwekea rangi nyekundu.
Amen.
Na pia akachukua namba ya mbinguni.
Oh yes.
Ambayo ni namba 7.
Amina.
Akawa na vichwa 7 vya nyoka.
Amina. Yes.
Na pamoja na kuwa na vichwa 7 hivi vya nyoka, mpinga Kristo na yeye anatumia nambari 7.
Sawa. N.
Kwa kupitia mnyama mwekundu.
Yes.
Amini, mnyama mwekundu ambaye pia ana vichwa 7 na pembe 10.
Amina.
Hautaki kuitikia vizuri.
Amen.
Lakini pia tunaona kuna pepo 7 walio waovu.
Amina.
Ambao wanasimamia, ambayo ni roho 7 za yule joka.
Oh yes.
Malaika walioasi, malaika wabaya.
Amina.
Kwa mujibu wa kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 na mstari wa 43, nitaomba tusome pale.
Kitabu cha Mathayo sura 12 na mstari wa 43.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipate.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Mstari wa 44.
Eh.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Mstari wa 45. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
Ndio.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Mnyama yule ama mtu yule?
Mtu yule.
Manake hawa pepo saba au roho saba walio waovu kuliko pepo wote, manake husababisha hali ya mtu kuwa mbaya kuliko ile ya mwisho.
Sawa. Ndio. Ndio.
Manake mwisho sio siku ya kufa.
Oho.
Mwisho ni hatima ya mtu huyu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Kumbe Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa saba, mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kuna roho saba za Mungu.
Sawa.
Lakini shetani anaoperate kupitia joka kubwa mwekundu mwenye vichwa saba na pembe 10 na roho saba zenye kutenda maovu duniani.
Ehe. Ndio. Sawa. Amina.
Manake mauti inatengenezwa na hizi roho saba.
Amina.
Umaskini unatengenezwa na hizi roho saba.
Yes. Kumbe.
Ufukara unatengenezwa na hizi roho saba.
Yes. Hey.
Na ndio maana lazima katika mwezi huu uwekwe wakfu ili roho saba zilizoko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu ndizo zikuhudumie hapa duniani katika msimu huu.
Sawa. Wewe. Ehe. Tupo tayari.
Na wala sio roho saba zinazotoka kuzimu ambazo zinabeba kichwa cha yule joka mwenye vichwa saba na pembe 10.
Amen. Yes. Amen.
Uko tayari kuwekwa wakfu ili roho saba za shetani zisikufanyie mabaya?
Nipo tayari. Nipo tayari.
Na hatima yako itachomoka kwenye mikono ya yule joka.
Yeah.
Kaje usema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Nambari 7 ni namba inayosimamia siku saba za wiki.
Ehe. Amen.
Manake wiki imeshikwa na siku saba. Sema amina ya raha.
Amina.
Manake katika kalenda ya Kirumi wiki inaundwa na siku saba.
Sawa. Amen.
Na mwezi unaundwa na wiki 4.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ambazo mwaka unaundwa na miezi 12.
Amen.
Sasa shetani anapopambana na wewe, anaanzia kwenye siku saba za wiki.
Sawa. Amen.
Ukifanikiwa kumshinda shetani ndani ya siku saba za wiki, Umeshinda maisha yako yote.
Ndio. Yes.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka amri katika amri 10 ya kwamba utaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa.
Amina. Yes.
Kwa nini? Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato.
Sawa. Amen.
Siku sita aliumba, siku ya saba akapumzika.
Amen. Amina.
Na namba 7 ni namba ya pumziko.
Aya.
Sabato ni pumziko.
Wewe.
Yesu akupumzishe mizigo yote uliyobeba ya kifamilia, ya kiukoo, ya kikabila, ya kitaifa, ya kimataifa.
Yote. Wewe. Aya.
Leo kaji usema niko tayari.
Niko tayari.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Maskini ni mzigo. Yesu atakutua.
Ndio.
Magonjwa ni mzigo. Yesu atakutua. Maradhi ni mizigo. Yesu atakutua.
Yote.
Piga sauti sema niko tayari.
Nipo tayari.
Na utapumzishwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo lazima uelewe kuna umuhimu sana wa kuhudhuria ibada za mwezi wa saba.
Amen. Amen.
Kwa sababu ndani yake ndimo ushindi ulimo.
Amina.
Sasa usipowekwa wakfu, una hatari.
Ndio. Kabisa kabisa.
Yule joka atafaulu. Yule mnyama atafaulu.
Ndio.
Nabii wa uongo atafaulu. Mpiga Kristo atafaulu.
Ndio.
Piga sauti sema hatafanikiwa.
Hatofanikiwa.
Kama unaamini hatafanikiwa, wafanyie fujo watu wawili watatu, waambie kaa sawa sawa.
Sawa. Kaa sawa sawa.
Tupo vitani.
Tupo vitani.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Unapokuwa katika ibada ya namna hii, haupaswi kabisa kuingiza kitu kinaitwa mizaha.
Sawa. Amen.
Ama uregevu.
Yes.
Ama kawaida.
Amen.
Sema amen na Yesu akusaidie.
Amen.
Juzi tuliwasha nyota saba.
Amen.
Ambapo ni Jumapili.
Oh yes.
Nyota hizi saba ni nyota ya Jumatatu mpaka Jumapili.
sawa ndio Wewe.
Na Yesu Kristo mwenyewe ndiye nyota ya asubuhi.
ndio Amen.
Yenye kung'aa.
Yes.
Daudi anasema ni mpya kila siku aliyoifanya Bwana.
ndio Amen.
Manake kila tunapoamka, sisi kama alivyo wa mbinguni ndivyo tulivyo na sisi.
sawa, Wewe.
Hujaelewa.
Oh.
Mtu wa kwanza toka katika udongo.
Yes.
Kama walivyo wa udongo ndivyo alivyo wa udongo.
ndio Amen.
Mtu wa pili atoka wapi? Mbinguni.
Amen.
Aliyeshuka kutoka mbinguni huyu ana agano na Yesu.
ndio Yes.
Na Yesu Kristo yeye ndiye nyota.
ndio Aya.
Kama walikunyang'anya nyota saba, ng'ang'ana na Yesu.
Ehe. Aya.
Unapoamka mwambie wewe ndio nyota yangu.
ndio Ni wewe Bwana.
Utafanana naye hapa duniani. Kadiri alivyoushinda ulimwengu, wewe utaushinda.
ndio Utashinda.
Anasema ulimwenguni kunayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi niliushinda.
ipo, ndio Aya.
Ninyi lazima mtashinda.
Wewe.
Ulimwengu tunaozungumzia ni ulimwengu wa roho.
ndio ndio Oh.
Anasema una dhiki, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya roho, majeshi ya pepo.
ndio, ndio ndio Yes.
Manake ni roho chafu katika ulimwengu wa roho, zenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, zenye ukuu wa giza katika ulimwengu wa roho.
ndio ndio yes, ndio ndio Yes.
Ukishampata Yesu Kristo asubuhi, siku yako itakuwa njema sana.
Oho. Ewe.
Na hatima yako itakuwa ni ya baraka.
ndio Aya.
Kama walimshinda Yesu, na wewe watakushinda.
Aya.
Lakini kama Yesu alishinda, yeye ndio shujaa wako.
ndio Ndio
Inapoitwa leo, na utang'aa.
Aya.
Wewe usema nitang'aa. Piga sauti sema nitang'aa.
Nitang'aa.
Ile nyota yenye kung'aa.
Ndio.
Ya nini? Asubuhi.
Amen.
Amina yako ni kidogo sana.
Amina.
Asubuhi.
Yes.
Kwa leo lazima tunawasha taa saba.
sawa, Oha.
Tukimaliza unakwenda kuchovya mguu pale.
wewe Oh.
Popote unapokanyaga, wakitega mitego ya joka mwenye vichwa saba na pembe 10, unafyatua unapita.
popote ndio yes, Tangazo, tangazo.
Hujaelewa, unafyatua unapita.
Juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu.
Kila mtego uliowekwa kwenye njia saba katika maisha yako, unafyatuka na njia zako zinafunguka.
fyatuka fyatuka, Tangazo, tangazo.
Ndio kwa maana siku ya Ijumaa, Ijumaa ni siku ya kufungua njia saba za maisha yako.
Ehe. Wewe.
Amina, hiyo ni kidogo, utakuwa unajichelewesha zaidi.
Amen.
Kufungua njia ngapi?
Saba.
Njia ngapi?
Saba.
Ijumaa.
Ijumaa.
Sema amen ya radi.
Amen.
Amina yako ni ya kitoto sana, ungepiga ya utu uzima.
Amina, amina, amina.
Tokea Agano la Kale,
Sawa.
Taa saba ziliwakilishwa na Musa.
Amen.
Pitia kitabu kile cha Kutoka sura 25 na mstari wake wa 37, naomba tusome.
Kitabu cha Kutoka sura 25 na mstari wake wa 37.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Nawe zifanye taa zake saba.
Nawe Zifanye taa zake saba.
Nao wataziwasha hizo taa zake,
Nao wataziwasha taa zake,
zitoe nuru mbele yake,
ili zitoe nuru mbele Taa ngapi hizo?
yake. Saba hizo.
Taa saba. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona sura ya 37 na mstari wa 20 Na 3 tusome.
37:23 ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Kisha akafanya taa zake saba,
Kisha atafanya taa zake saba na matoleo yake na visani vyake Vya dhahabu Dhahabu safi.
na makoleo yake na visani vyake vya dhahabu safi. safi. Oh yes.
Hizi taa saba ambazo Mungu alikuwa anaamuru ziwekwe ndani ya hekalu na ziwashwe.
Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Zilikuwa zinawakilisha nini katika ulimwengu wa roho? Zekaria anatoa unabii.
Yes.
Katika kitabu cha Zekaria sura ya 4 na mstari wake wa 2, naomba tusome.
Kitabu cha Zekaria sura ya 4 na mstari wake wa 2.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Akaniuliza, unaona nini?
Akaniuliza, Unaona nini?
Nikasema, nimeona natazama,
Nikasema, nimeona natazama
kinara cha taa ya dhahabu,
kinara cha taa ya dhahabu,
nacho kina bakuli juu yake,
na chenyewe kina bakuli juu yake,
na taa zake saba juu yake.
Na taa ngapi?
Saba
ziko juu yake. Endelea.
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta.
Tena hizo taa zinawaka kwa kupitia nini? Mafuta.
Yes.
Na kila taa ina mrija. Na mirija iko mingapi?
Ipo saba. Yes.
Manake hiyo mirija inatoa mafuta moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi.
Oh.
Palipo roho saba za Mungu.
Kumbe.
Sema amina ya radi.
Amen.
Ili kuwasha nini? Taa.
Amen.
Maliza hilo andiko.
Kitabu cha Zekaria sura ya 4 na mstari wake wa 2. Ninarudia kwa jina la Yesu. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake, na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Mstari wa 3.
Hapo hapo.
Oh yes.
Taa saba.
Amen.
Zinawaka kupitia nini? Mirija. Lazima uungamanishwe.
Amina.
Na haya mafuta yanatoka moja kwa moja kwenye kiti cha nini? Cha enzi.
Amina.
Cha Mungu aliye hai.
Amen.
Mungu akufungue macho uweze kuona mambo makubwa ambayo hujawahi kuona.
Yes.
Ufunuo sura ya 4 na mstari ule wa 5 tutarudi pale.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 5, ninarudi kwa jina la Yesu.
Soma.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme, na sauti, na ngurumo, na taa saba za moto,
kunatokea umeme na sauti, na ngurumo, na taa saba za moto
zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi,
zinawaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Ndizo roho saba za Mungu.
Na hizo ndizo roho saba za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Kumbe zipo mbinguni kuna taa saba. Na Mungu alipokuwa anamwelekeza Musa kuiandaa madhabahu, alimwamuru aweke taa saba pale.
Sawa. Amina.
Kwa sababu madhabahu ya duniani inawakilisha, ni ishara ya madhabahu ya mbinguni.
Yes. Amina.
Iliyo mbele ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hautaki kuitikia vizuri.
Amina.
Na kuna umuhimu wa taa kwenye maisha yako.
Oh yes.
Na nitakupitisha kwa haraka haraka.
Tupo tayari.
Uone aina saba za taa.
Amina.
Taa ya kwanza inaitwa taa ya mwili.
Oh yes.
Ambayo taa hii ni taa ya kifalme.
Amen.
Kufuatana na kile kitabu cha Luka sura ile ya 11 na mstari wa 34.
Kitabu cha Luka sura ya 11 na mstari wake wa 34.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Taa ya mwili ni jicho.
Taa ya mwili ni jicho.
Basi jicho lako likiwa safi,
kama jicho lako litakuwa safi,
mwili wako wote nao una mwanga.
Nao mwili wako wote una mwanga.
Lakini likiwa bovu,
Lakini
Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza.
Lakini likiwa bovu, mwili wako wote una nini?
Yes. Una giza.
Mwili wako wote una giza.
Oh yes.
Sisi sote tunafahamu.
Amen.
Mungu Katika uumbaji wake.
Sawa.
Alipoacha kiti cha enzi, akashuka duniani.
Yes. Amen.
Alifanya makao yake juu ya maji. Na alipotua juu ya maji, cha kwanza alichopambana nacho ni giza.
Sawa. Oh yes. Amina.
Na akasema na iwe nuru.
Amen.
Manake na iwe taa ama kuwe mwanga.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa kitabu cha Yohana, ile sura ya kwanza na mstari wa 3 na wa 5.
Yes. Amen.
Hebu tusome pale.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 3.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ehe.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Ehe.
Wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Ndiyo. Endelea.
Mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndiyo.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ehe.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Nayo nuru yang'aa gizani.
Nayo nuru yang'aa gizani.
Wala giza halikuiweza.
Wala giza halikuiweza.
Iweza.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amen.
Unaiona taa ya kwanza.
Sawa.
Ni jicho, ambayo ndio taa ya mwili.
Amina.
Na watu wengi taa hiyo imezima.
Ndio.
Hawajitambui wao ni akina nani.
Ni kweli.
Hawajui walichobeba ndani yao.
Kabisa kabisa.
Hawaoni walikotoka.
Ndio.
Hawajui wanakokwenda.
Ni kweli.
Kwa sababu giza.
Giza.
Jicho likiwa bovu, mwili mzima unakuwa na giza.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Taa ya mwili ni nini?
Ni jicho.
Ni jicho.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Piga amina nyingine.
Amen.
Leo tunaiwasha taa yako ya mwili kuanzia sasa.
Waka.
Ili uanze kuziona fursa ambazo zitafanya uheshimike kiuchumi.
Sawa.
Sema amina.
Amen.
Uweze kuona nini unachotakiwa kufanya.
Ndio.
Taa hii isipowaka katika maisha yako, unaweza unabeba vitu vikubwa wewe haujui.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Watu wengi wamebeba vitu, Mungu ameweka hazina kubwa ya vitu ndani yao.
Ni kweli. Oh yes.
Na hiyo taa, kwa bahati nzuri unaweza ukatembelewa na malaika usiku.
Yes. Amen.
Ukapata aina fulani za ndoto.
Amina.
Zinazokuonesha ulichobeba.
Yes.
Unaota unaombea watu.
Amen.
Unaota ukiwa tajiri, ukiwa kiongozi.
Amina.
Ile ni taa yako inawashwa na malaika wakati fulani.
Amina.
Ili usijisahau.
Amen.
Hautaki kuitikia, piga amina ya kutosha.
Yes.
Ongeza amina nyingine ili ubarikiwe zaidi.
Amen.
Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Oh yes.
Manake ukiwa mtu wa hofu, unajidharau kwa sababu haujasoma.
Sawa. Ndio.
Nikuulize, Adamu wa kwanza alisoma shule gani?
Hapo hapo hapo.
Kabla elimu haijaja duniani wanadamu walikuwepo.
Ndio.
Na waliotengeneza elimu ni wanadamu.
Wanadamu.
Ndio wametengeneza shule. Hakuna kitu kipya unachosomea shuleni wala chuo kikuu.
Kabisa, kabisa.
Unasomea vitu vilivyobuniwa na watu.
Kabisa kabisa kabisa.
Mtu ametengeneza balbu ya umeme.
Sawa.
Alafu akatengeneza somo la namna ya kutengeneza balbu.
Amen.
Wewe unalipia shule unachukua ile kozi.
Kabisa kabisa.
Lakini hii watu walikuwa na vitu ndani.
Ndio.
Wamezaliwa navyo na Mungu, ameumbwa navyo. Usijidharau kwa sababu hauna degree.
Asante.
Hakuna bilionea aliye na degree duniani.
Amen.
Hakuna trilionea mwenye degree. Ni watu walio vipaji, waliopewa vipaji na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ndio ma multi-billionaire. Sema amina.
Amen.
Elimu ina limiti ya mshahara. Ulichosomea, aina yako ya elimu, utapata ajira na utapangiwa mshahara.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Na mshahara hautajirishi mtu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kinachotajirisha mtu ni kipaji Mungu alichompa.
wewe Yes.
Na baraka ya Mwenyezi Mungu. Ukimiminiwa baraka ya Mungu, unaweza ukapita barabarani ukaokota jiwe, kumbe ni almasi, ukiuza umekuwa multi-billionaire.
wewe,
Unatembea na baraka.
Amen.
Hauna degree, lakini una uwezo wa kuajiri wasomi kwa kufungua kiwanda.
Ndio. Amen.
Una uwezo wa kuajiri wasomi kwa kufungua shule.
Kweli.
Una uwezo wa kuajiri wasomi kwa kufungua biashara.
Yes.
Una uwezo wa kuajiri wasomi kwa kufungua kampuni.
Unaweza.
Sema amina ili Yesu akusaidie.
Amen.
Unachotakiwa ni taa yako ya mjicho iwake. Utaona vitu watu wengine hawajawahi kuona.
Waka.
Utagundua vitu watu wengine hawajawahi kugundua.
Waka.
Na wakitaka wafanikiwe kama wewe, watakuja kwa magoti mlangoni pako, waombe, tusaidie, tusaidie tujue, tusaidie tuone, tusaidie tufike ulikofika.
Wewe.
Wangapi wako tayari taa iwake?
Tupo tayari.
Piga sauti, sema waka.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Usijione mnyonge machoni pako mwenyewe.
Amen.
Usitishiwe na madigrii.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu wanatembea, mimi sidharau watu waliosoma.
Amen.
Wana nafasi yao.
Amen.
Wana msaada wao, na wao ni baraka yao Mungu aliyowapa.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Unaweza ukawa rais wa nchi, hauna degree wala hauna masters, wala hauna PhD, wala si profesa, lakini ukisha nyota yako iking'aa, wakikuchagua ukawa kiongozi pale, unawachukua maprofesa, madokta ndio wanakuzunguka sasa, unawaonyesha njia ndio hii, wafanye kazi.
Kabisa kabisa. Ni kweli. Ndio. Inawezekana. Aya. Wewe. Aya.
Sema amina ya radi.
Amen.
Mungu akushushie hiyo baraka kwenye maisha yako.
Amina.
Sema ameni na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Kuna watu wanashangaza sana. Anachagua kuolewa.
Hapo.
Yaani kuna watu hawajaolewa mpaka leo.
Oh yes.
Si kwa sababu hawana uzuri, ni kuchagua.
Hapo.
Anataka msomi mwenye masters.
Wewe.
Wewe umesoma ngapi?
Hapo. Hapo.
Umefika wapi?
Wapi?
Ili mchanganye na wewe na hiyo ya kwako. Nataka mwanaume mwenye gari. Wewe baba yako analo.
Alipo.
Unachagua, utachagua mpaka lini?
Lini?
Kuna watu ambao siku wakifunga tu ndoa, ndio baraka itaanzia pale pale. Ndio mafanikio yataanzia pale pale.
Amen.
Ndio maendeleo yataanzia pale pale. Acha kuchagua.
Wewe.
Mungu awashe taa ya jicho lako, umuone mtu mwenye maono, mtu anayefika mbali.
Amen. Wewe.
Ondoa hofu kwenye maisha yako.
Ndio.
Taa ya jicho lako ikishawaka, huwezi kuchagua mwanaume Kwa sababu wewe mwenyewe una maono.
Kabisa kabisa. Ni kweli.
Unataka msaidizi wa maono yako.
Aya.
Unamwangalia tu.
Yes.
Ana vigezo unavyotaka.
Amen.
Twende.
Twende.
Utazeeka na kuambia.
Wewe.
Kuna watu wanachagua. Kuna watu wanabagua. Makabila, eti mimi Muhaya.
Eti.
Unawajua Wahaya wewe?
Wewe.
Wahaya ni ndugu zake na Yohana Mbatizaji.
Kabisa kabisa.
Na wale ndio waliomtengenezea Yesu njia.
Yes. Amen. Yes.
Mi Wahaya wana kiburi sana. Ni wanajiona kwa sababu wanajitambua.
Ndio.
Lazima uringie ulicho nacho.
Yes.
Ulichopewa.
Oh.
Sema amina, Yesu akusikie.
Amen.
Kwa sababu wale wametoka kwenye familia za kifalme.
Amen.
Na ni watu wanajielewa.
Amina.
Sema amina ya raha.
Amen.
Watu wanakula senene.
Hapo.
Aliyekuwa anakula senene kwenye Biblia ni nani?
Yohana Mbatizaji.
Nzige na asali. Ni nani?
Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji.
Yes.
Mimi Mi Mchaga sitaki.
Wewe.
Unajua Mchaga ni nani?
Hapo. Hey.
Utabagua, utazeeka.
Kabisa kabisa.
Ukabila tulishaua Tanzania Sisi wote ni watoto wa baba mmoja.
zamani. Wote.
Dini haitugawi Uislamu wala Ukristo.
Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa umeshalo.
Amina.
We bado mizimu inakusuta. Sema amina.
Amen.
Ubaguzi ulianzia kwenye mizimu.
Kabisa kabisa.
Ambapo Mchaga hawezi kwenda kutambika Uhayani.
Hapo.
Wala Mnyakyusa kutambika Uchagani.
Oh yes.
Kila mizimu inasikia lugha ya watu wake.
Kabisa kabisa kabisa.
Na ubaguzi ndiko ulikoanzia.
Yes.
Tulipoondoa ukabila na kukataa mila, tukamwamini Yesu Kristo.
Amen. Ho!
Siku ile ya Pentekoste ndio watu wote walisema kwa lugha moja.
Aya!
Lugha mpya.
Ho!
Matabaka yakavunjwa.
Amen.
Mwanamke wa Samaria alikuwa anamletea Yesu mambo ya mila. Oh, sisi wa Samaria, ninyi Wayahudi, hatuchangamani.
Wewe. Yes.
Yesu anasema laiti ungelijua karama ya Mungu, ungejua ni nani unayezungumza naye, ungevunja mipaka ya mila na historia ya maisha yako itabadilika.
Yes. Amen.
Mila ndio zilikuwa zinamzuia huyu mwanamke kuolewa. Asema umeolewa, asema hapana.
Hapo.
Una mume? Asema hapana. Asema unasema vyema.
Oh yes.
Kwa sababu huyu uliye naye ni watano na sio wa kwako.
Amen. Yes.
Shetani ameshindwa Kwa
kwa jina la Yesu.